Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. E bwana, mambo yanazidi kuwa mabaya. Rais Donald Trump baada ya kuona kwamba Iran inaongea maneno kama haya, sasa yeye akaanza kuona kwenda kuandika kwenye peji yake ya X ya kusema kwamba the Iranian don't seem that the realization of they have no card the other than short time extension of their world by using the extensionary waterway. Sasa Donald Trump kwa nini anapenda kuongea maneno kama haya saa zote? Yaani mara nyingi Donald Trump anaongeaga maneno alafu mara ya pili anarudisha kama matusi. Sasa hivi maneno amesimama kwanza, Iran kwanza ndio yeye imeshika pale Hormuz sasa hivi. Hormuz imekuwa ni ya Iran. Iran ndiye anachukulia watu mahela za kupita zile meli. Kila meli itakayepita pale inachukuliwa milioni 2. Hizo milioni 2 wanagawana na Oman. Yaani Oman sasa hivi imekaa kwenye kiti inachukua hela za bure. Hajafanyia kazi, hajapigania, hajamwaga damu wala hajafanya chochote. Alomfanyia hivyo ni nani? Kakake mkubwa. Tuseme hivyo kwa sababu Iran ndo kapigania hii vita, kapigana kweli kweli, kajitahidi kadiri uwezo wake mpaka imefika sasa hivi pale Hormuz wameshika wao. Sasa Marekani katika leo walivyoenda kwenye mkutano, hata JD Vance alikuwa naye yupo katika hilo kundi, kwa sababu wale wawili wa zamani Witkoff na yule mwingine anaitwa nani, Sharma, walikuwa wanafanya uzushi kwa sababu Iran amekataa. Amesema kwanza wale wawili sina uhakika katika maneno yao, kwa sababu kila wakati wanakuja kukaa kwenye meza na mimi, alafu kwa nyuma navamiwa na kuja kufanywa maovu. Sasa hivi siwezi kukubali nije kukaa kwenye meza na wao wakati tena kwa nyuma navamiwa. Sasa hivi nafanya tofauti. Ndio hiyo sasa hivi Iran imefanya nini? Imekataa kabisa. Kukataa kule alipokataa imekuwa imefanya maneno mengi sana. Kila mmoja anaanza kuongelea kuhusu kwa nini Iran sasa hivi amekataa. Sasa Rais Donald Trump anachokidai, anadai kwamba Iran inajifanya ina akili sana kwa kufunga pale Hormuz, lakini anafanya ujinga. Unajua anafanya ujinga kwa anachokifanya, sio kitu cha ukweli. Lakini nataka niseme kwamba Iran lazima ifanye tunavyotaka sisi. Yaani yeye anataka kila kitu kiwe chini yake, lakini Iran sasa hivi amekataa. Iran sasa hivi wamekataa kabisa. Yaani wanadai kwamba hatuwezi kufanya chochote kinachotakikana na Marekani, kwa sababu Marekani tayari cha kufanya kwake kashafanya, kashatesa, kashaua, kashatufanya kila kitu, lakini sasa hivi maamuzi ni ya kwetu. Ndio maana Iran inakataa kabisa, inasema maamuzi sasa hivi ni ya kwetu, wala sio ya Marekani, wala sio wa Israeli, wala sio wa nani. Ndio maana wameshika pale Hormuz, wamesema kwamba kila meli itakayepita tunaichukulia milioni 2. Katika hizo milioni 2 tutakayechukulia ile meli, tunaenda kujenga Iran tena kwa zile sehemu Marekani na Israeli wamevunja vunja, tunaenda kujenga kwa zile hela. Angalia sasa fimbo wanaowachapa, kwa sababu meli zinazopita pale zote ni za Marekani, za Europe na nini. Sasa akianza kuwachukulia kila meli milioni 2, ujue ni hela nyingi sana. Sasa Marekani alifikiria, aliona kwamba haiwezekani nimpe hiyo nafasi kubwa sana Iran, yeye ndo aanze kuongoza pale, afanye kila kitu. Ndo hapo Rais Donald Trump anakataa, anadai kwamba haiwezekani Iran awe anaongoza pale Hormuz, la mimi lazima ni Scott. Iran imekataa, imesema hapana, hakuna chochote hapo kinachosemekana Marekani inaongoza, Marekani inakuja kushirikiana, hakuna. Wamekataa kabisa, wamesema haiwezekani kwa sababu hii ni sehemu yetu kabisa na haihusiani na Marekani wala haihusiani na nchi yoyote. Hapa ni sehemu ya Iran na Oman, hizi sehemu mbili. Sasa mpaka anaitwa nani, Supreme Leader wao Khamenei amesema, mwanawe huyu Mojtaba amesema kwamba sisi tunasubiri kitakachoenda kusemwa kule Pakistan, lakini sisi hatukuingia vita. Katika kauli yake aliyoandika naye alisema sisi hatukuingia vita, hii vita tumefanya kulazimishwa. Sasa kwa vile tumelazimishwa, si ikatuwajibu tutoe majibu ya hayo vita, lakini sio vita ambayo tumeanza sisi au sisi ndo tunaenda nao. Hapana, ni vita ambayo tumeanzishwa na sisi tukaikubali tulivyoanzishwa, lakini sio vita ambayo tumeenda kuitafuta sisi tukaianzisha sisi. Sasa baada ya Marekani kusikia kauli kama hiyo ikaanza kumkera. Marekani unajua yeye mara zote anataka nini? Kila kitu kiwe ni yeye, yeye ndo anafanya, tena yeye ndo anasuluhisha. Lakini kwa sasa hivi Iran wamebadilika. Iran wamesema kwanza haiwezekani.
Haiwezekani, tushateswa sana, tushauliwa sana. Sasa Trump anatukana, anatoa matusi kabisa. Kila ukiangalia, angalia hii hapa anavyosema, anasema yani Iran yani wao hawajui, yani hawajui chochote, unajua, lakini wao hawajui kwamba wao niko nao mimi. Ndio hiyo kauli yake anaodai. Nyingine tena amekuja kuandika nyingine hapa akiwa anasema, hapo ndo anasema Iran yani wanafanya ujinga, ndo kama hivyo anavyosema, wanafanya kazi ya ujinga, yani hawajui kwamba kufunga pale Hormuz, kuwachukulia watu hela sio kwenye makubaliano. Yeye anajifanya kama anakataa, kwa sababu kama nyinyi mmeambiwa kule Lebanon mfanye ceasefire, mwape uhuru, mmekataa, na Iran huku naye anakuambia kwanza na mimi huku naendelea, na hakuna mtu yote anaweza kisimamia, kwa sababu hapo sio international, hii ni ya kwetu ya Oman na Iran basi, hao wengine nyinyi mnataka kusema haiwezekani. Sasa yeye kinachomuuma anadai kwamba kwa nini Iran inafanya hivi wakati pale sisi tumeelewana meli zote zipite kama kawaida, hakuna mtu yote anaweza kuzuia meli kupita pale. Lakini yeye amesema hapana, pale ni kwa kwetu sisi. Ndio hapo sasa meli unavyoziona zimejipanga, kila kitu kinakuwa hivyo, lakini sasa imekuwa yote hela zinaingia kwenye mikono ya Iran. Ndio maana watu wengi wanasema, mpaka wachambuzi wanasema mwaka huu ni mwaka wa Iran. Iran ndio mwaka anaotajirikia vibaya sana, kwa sababu wao ndio wamemfikisha hapo, afikishe hii hela, afikishe kila kitu, afanye vitu hivi vyote. Wao ndio wamesababisha, kwa sababu Iran alikuwa hana huo mpango. Iran alikuwa hana huo mpango wa sasa hivi kujifanya kuwa anakimbiza, anafanya vitu kama hivyo, alikuwa hana. Lakini wao kwa kufanya vituko vao, wao kumlazimisha, wao kumfanyia kila kitu, ndio hiyo imemfanya Iran akawa na hizi nguvu zote za kufanya vitu hivyo vyote, mpaka sasa hivi amesimama anadai kwamba mimi Hormuz ni yetu, mimi na Oman. Oman ndo tunashirikiana, nikienda kuchukua hizo milioni 2 kwa kila meli tunakuja kugawana. Sasa Trump anadai kwamba meli zilizopita pale ni meli 8 tu. Kwa nini kumepita meli 8? Ina maana meli 8 ndio hizo zilizolipa milioni mbili mbili lazima zipite. Anasema sasa meli 8 haziwezi kupita. Ye Trump anachopigia kelele sasa hivi anakataa hizo meli 8 zilizopita, anataka meli zipite tu kama vile za zamani zilikuwa zinajipitia, zilikuwa zinafanya kila kitu, kwa sababu kipindi kile ilikuwa hakuna haja, si ndio? Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Na upande wa UK nao wanaanza kupiga kelele, wanaona kama Trump anavyofanya sio vizuri, na sasa hivi wanadai kwamba sisi hatuwezi kukubali chochote kinachoendelea. Sasa hivi imekuwa kuna mgogoro, nchi zote sasa hivi zimeshakuwa na mgogoro. Ukisema UK ina mgogoro, mpaka Israeli nao inaanza kuanza kumtishia tena Spain kwa sababu hujatusaidia, umefanya chochote sijui nini, na bado sisi tunakuangalia wewe, tuko na wewe sijui nini. Wanaanza kuongelea kwa hizo. UK naye inaongelea kikwao kwa sababu sekretari wao alikuwa anaongelea kuhusu hali ya ulinzi, hali ya usalama, hali ya kila kitu. Mambo yanazidi kuwa mengi. Tusikilize hiyo video alafu tutazidi kuangalia tena yatakuwa vipi.
I'm revealing details of a recent military operation undertaken by Russia. And in doing so, I'm doing this to expose the continuing Russian activity that threatens us in the UK and to highlight our constant readiness to respond. In the last few weeks, while the eyes of many were trained on the Middle East, the UK, in partnership with Norway and other allies, have responded to increased Russian activity in the Atlantic, north of the UK. This operation involved a Russian Akula-class attack submarine and a concurrent deployment of two specialist submarines from GUGI. That's Russia's main directorate for deep-sea research. And last November, I outlined how these GUGI units, including the spy ship Yantar, are vessels directed by President Putin to conduct hybrid warfare activities against the UK and our allies, specifically around critical undersea infrastructure. And for the first time today, we're releasing images of the GUGI base and of these vessels. They're designed to survey underwater infrastructure during peacetime and sabotage it in conflict. In response to the Russian submarines, I can confirm that I deployed our armed forces to track and to deter any malign activity by these vessels. A Royal Navy warship and Royal Air Force P-8 aircraft, alongside allies, Ensured that the Russian submarines were monitored 24/7. The Akula submarine subsequently retreated home, having been closely tracked throughout, and we continued to monitor the two Gugi submarines in and around wider UK waters. Our armed forces left them in no doubt that they were being monitored, that their movements were not covert, as President Putin planned, and that their attempted secret operation had been exposed. Those Gugi submarines have now left UK waters and headed back north. And this operation, which lasted more than a month, has now concluded. Our aircraft flew over 450 hours. Our frigate covered several thousand nautical miles, and 500 British personnel were involved in the response. And I'm making this statement to call out this Russian activity. And to President Putin, I say, we see you, we see your activity over our cables and our pipelines, and you should know that any attempt to damage them will not be tolerated and will have serious consequences.
Ndivyo unavyosikia UK nao inavyoongea kuhusu Russia. Inaambia Russia kwanza tunakuangalia kwa sababu tunaona unavyofanya chokono chokono zako kwa upande wa jeshi letu na sehemu zetu ambazo sisi tunazilinda kwa juu. So tunakufuatilia wewe, hatutaki kuwa na vita na wewe, na ukiendelea kutuchokonoa chokonoa mambo yatazidi kuwa mabaya. Sasa hivi dunia imekuwa sasa hivi ni kuchokonoana kwa kila upande, huwezi jua sasa kipi tena kwingine kitaenda kulipuka. Lakini umeona UK anaanza kuchokonoa kule Russia, ukiona huku Israeli ameanza kuchokonoa kule Spain, yani Israeli unamwona kwa anapiga kule Lebanon, yani mambo yamekuwa ni kila sehemu, na Waarabu sasa hivi kumekucha kwao, hawajui waende wapi, waende kwa Israeli, waende kwa Marekani au waende kwa Iran, kwa sababu Israeli na Marekani na Iran sasa hivi wanaanza kukaa mikutano ili waanze kuelewana. Sasa wao ndo wameachwa wazi, na wao ndo mali zao zimevunjwa vunjwa, wao ndo wanatishwa, wao ndo kila kitu. E bana, nashukuru sana guys, kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Waarabu kazi wanao mwaka huu. Bye bye guys.